Kila kitu sawa, mambo yote sawa, sema ni sawa, sema ni sawa. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, sema ni sawa. Weka mikono yako juu tena. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Inua mikono yako useme anaweza. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono yako useme ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana. Kidogo useme ni Yahweh. Inua mikono useme ni Bwana. Nyosha mikono useme ni Yahweh. Inua mikono useme ni Bwana. Inua sauti yako useme ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana. Tembea kidogo useme ni Yahweh. Inua mikono useme ni Bwana. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Baba, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie. Inua, bariki Baba, bariki, anaweza yote Baba, mwambie, atakushindia yeye, mwambie, mwambie, Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Baba, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hakuna wema kama yake, hakuna wema kama yake.
Jesu Kristo
Hey, hey, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na mehe kuina kwa na tarĩ inegene kana ithako.
Bwana.
Ĩ na mehe nyĩmbo tũngĩina tũrathimĩtwo ũguo nĩ kiugo.
Thank you.
Kiugo gĩothe gĩkorwo gĩ tũhũ. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Niĩ kwanza reke ngwĩre, ũngĩenda twĩtanie nawe ta twanĩrĩra Ngai na ithako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Angĩkorwo kũina nĩ kũu, ĩna mĩaka kĩgoco kĩu gĩthirĩre hau. Nona ahunjia othe me gũkũ mena maguta na mena irathimo, no mũke matũrathimithie na tũinũke tũrĩ arathime.
Amen.
Tesa no ũgae indo igĩrĩ, either ũgae kĩrathimo kana ũgae kĩrumi.
Amen.
Na handũ ha gũte toro waku ũke ũgae kĩrumi, mama kaba ũngĩkomire.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
No nginya angĩkorwo nĩ kũina tũinĩra Ngai, no nginya tũinĩre Ngai ta mahiga me muoyo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Nyĩmbo nĩ tũĩ, angĩkorwo nĩ keyboard na ũrĩa ũratongoria nyĩmbo no nginya mũtwarane.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Andũ arĩa nao nyũmba irainithia haha, watongoria rwĩmbo ũrĩa ũrambakire kĩambaki, wa gũtongoria reke atongorie. Tũtingĩhota gũtongoria tũrĩ othe, tũtingĩhota kuoya mamlaka tũrĩ othe. Haha hena bishop, hena reverend, reverend agĩtuĩka bishop. Bwana Yesu apewe sifa. Ehe no nginya twĩrore. Niĩ ndakaraga mũno by the way, njiguaga ndakarĩte mũno. Nĩ tũkũina? Kahinge kĩgoco, niĩ no ndĩkĩhinge. Nĩ tũkũina?
Yeah.
Nĩ tũkũina?
Yeah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bita twĩkire kĩrĩa. Reke ndĩinithie nyĩmbo igĩrĩ, reke aria angĩ macoke mainithie, nĩguo? Ĩĩ.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Chezea Bwana jameni. Pigia Bwana makofi mazuri.
Ngai mũtugi.
Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri, makofi mazuri kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kidogo. Shangwe na vigelegele kidogo. Wa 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 wa. Shangwe kwa Yesu. Wamama tupige nderemo kidogo. Wamama nderemo kidogo. Wanaume tuseme Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jesus. Geithia mũndũ ũcio high ten ũmwĩre Ngai arokũrathima. Msalimie high ten. Bwana asifiwe sana. Umwambie waimbaji wametupeleka vizuri sana. Haleluya. Matũtwarithia wega mũno. Ta rĩu harĩa hakwambĩrĩria nguonaga Ngai witũ akĩmateithia gũtwĩkĩrĩra mũcere, twekĩrĩrwo ndengũ, twekĩrĩrwo waru, na ithuĩ tũkauga Mwathani arogo na twakorwo tũthiĩte wega mũno. Irio icio nĩ ciakorwo ci njega cigĩkinyĩrĩra Mwathani. Haleluya. Tũgũtigĩtie o kameroni, tuona kameroni tũkũmũhe na aini. Mwathani arogocwo. Aini o makuĩte kĩ? Kameroni. Bwana asifiwe sana. Tondũ twĩna nginya aini mena launching. Na no ndĩhoe, ti niĩ mwene launching nĩyo. No ndĩhoe tũgathiĩ launching. Ĩtiguo? Tũgathiĩ na magũrũ na mbeca. Mwathani arogocwo. Na mũgakĩruta kĩndũ kĩronania no mũteithanie. Haleluya. Na Ngai witũ nĩakamũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ihenya mũno ndĩrenda gwĩta Reverend Samuel. Haleluya. Mũhũre makobi mega nĩgetha atũhere ahunjia mageithanie ndagĩka ĩmwe ĩmwe. Twa mathaa maitũ no twage kwaria ndeto nyingĩ, tũgeithanie tu njĩtagwo mũtungatĩri fulani, thomaga kanitha-inĩ fulani, kana hunjagia kanitha-inĩ fulani. Mwathani arogocwo na ndĩ mũhonoku na Ngai witũ nĩegũkũrathima mũno in Jesus name. So Reverend Samuel, Ngai ndakũrathima mũno ũgĩũka haha. Amen. Mũhũrĩrai makobi mega. Makobi mega nĩ ndungata ya Ngai ya kĩrathimo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatusikii sauti yako vizuri. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Reverend Samuel Gishaga. Namshukuru Bwana kwa kuniokoa. Nahubiri pande ile ya 44 kule karibu na Ngomongo, kanisa inaitwa God Goodness Church, na nimemwona Bwana. Sema amen. Sitaki kuchukua muda mrefu, lakini ningetaka tu tuweze kutambua uwepo wa wachungaji ambao walio mahali hapa. Lakini hii safari tulianza tukiwa kikundi cha wachungaji na tukawa na jina inasema Unity is Power Fellowship. Bwana asifiwe sana. Tuko na wale wachungaji ambao wameanza hii mpangilio, unaona mzuri hivi, ni kitu ambao kimekaliwa chini, tukaongea, tukashikana, tumeenda kwa makanisa mengi sana, na leo tukasema tutakuwa hapa. Sema amen. Na maybe wewe ni mchungaji na hujaingia katika hii kikundi, tunakuomba sana utujoin. Sema amen. Na wale ambao ni waimbaji tuko na wao, ni vizuri tunatembea pamoja, na kama vile mchungaji alianzia kutuambia, ulisema mbele yetu kuna nini? Haleluya, ya kwamba mahali tunaelekea tutamaliza vyema. Sema amen. Kwa hivyo wakati huu ningetaka kutambua wale wachungaji wa Unity is Power kwanza, hao wabaki kidogo tutawaita. Wale wachungaji wengine wametutembelea, ningetaka kuchukua nafasi hii kumpatia, lakini tuchukue dakika mbili. Sisi ni watu wa protocol. Kwa hivyo nikwambia dakika mbili, unasema jina yako, mahali unahubiri. Tunajua wachungaji ni watu wa kuhubiri, si kweli? Kwa hivyo tukikupatia nafasi hii, unasema jina lako, mahali unahubiri, na Mungu atakubariki. Sema amen. Sijui kama tuko na wainjilisti wako hapa siku ya leo. Kama wewe ni mwinjilisti, simama tu na miguu yako. Mwinjilisti. Haleluya, tupigie mwinjilisti makofi. Sijui kama kuna microphone nyingine ama nipatie yangu. Amen. Wacha tusalimiwe na mwinjilisti.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najulikana kama Evangelist Cynthia, nimeokoka, Kristo ni Bwana, na hudumu kanisa Christian Faith of God Ministry. Niko chini ya upako wa Apostle Samuel. Bwana wabariki na watende mema.
Amen. Tupigie Bwana makofi. May God bless you. Si unaona? Huyo ni mwinjilisti na tunajua wanaongeanga sana, lakini ametumia dakika ngapi? 1.5. Haleluya. Sijui kama tuko na wachungaji. Kama wewe ni mchungaji, pastor ama mwalimu wa neno, huu ni wakati wako. Tusimame tu wachungaji, kama wewe ni mchungaji simama, tuokoe wakati, na wapatiwe na microphone wasalimie watu wa Mungu. Tuko na wachungaji wengi, si tupige Bwana makofi. Haleluya. Na mnatuambia mahali mnahudumu pia, jina lako, mahali unahudumu, maybe uko na your father hapa, ni vizuri kusema. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unaniona nipungie tu mkono hii. Haleluya. Mungu awabariki. Mimi naitwa Pastor Jeff, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nashiriki na kanisa la Christian Faith of God Ministry pamoja na Evangelist Cynthia. Our spiritual dad ni mwenye amehubiri hapa, Apostle Ngaruiya, na tunashukuru na tunafurahia kwa kuwa mahali hapa.
Amen. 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 Amen.
Mungu awabariki.
Haleluya. Tupigie mtumishi wa Mungu makofi.
Amen.
Amen.
Napewa sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi naitwa Pastor Boniface, nahubiri pale Ruai. Kanisa naitwa Jesus Empowerment. Bwana Yesu apewe sifa. Pia mimi ni mwimbaji.
Amen. Amen.
Kwa uimbaji naitwa Gloria the Latest. Haleluya.
Amen.
Yeah, barikiweni sana.
Amen. Umetoa nyimbo.
Nyimbo niko nazo,
Si utupatie hiyo nini?
lakini sana sana nataka kuingia kwa live ya kihost hivyo.
Amen. Amen.
Lakini zote ni zangu, naweza uza lakini sitaweka.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wimbo nimeimba, hata naimba matũ makwa nĩ maiguĩte ona maitho makeyonera andũ arĩa Ngai ũrathimĩte ona niĩ Ngai ndirikana ngũgũkaĩra rũcinĩ mĩaraho nginyagia hwaĩ-inĩ ngũgũthingata ta Jakubu nginya Ngai ũndathime.
Amen. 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 Tupige Bwana makofi. Asante sana. Tutakufuatilia na tutakuinua katika njia hiyo ya uimbaji. Sema amen. Haya, mchungaji, kwa nini umekaa chini? Kuja mtumishi wa Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu leo ametubeba na gari yake. Hallelujah. May God bless you. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa mchungaji Pastor Peter Gachuri. Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Nahudumu na ministry inajiita Salvation Healing Church.
Amen.
Na naomba Mungu awabariki zaidi.
Amen.
Na nimefurahia mkesha wa usiku wa leo ni kwa sababu nimebarikiwa sana.
Amen. Amen.
Pia mimi ni mwimbaji.
Amen.
Nikataka ikifika kipindi kingine nipatiwe nipeperushe wimbo moja.
Hallelujah.
Niko na wimbo inasema we ũtuĩtwo takataka nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia. Niko na wimbo unasema wacha pang'ang'a wewe. Praise God.
Amen.
Niko na ingine nasema ya kwamba Bwana asifiwe ya Kiswahili nipe jina mpya.
Amen.
Zote ziko YouTube.
Amen.
Halafu ningeomba tu niwaalike mkesha. Ningeomba tu niwaalike mkesha. Bwana asifiwe.
Amen.
Na pole sana sijaitaja mafuta ya Bishop Deke amenikaribisha mahali hapa. Ni my friend, mahali utamuona utaniona.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Kwa hivyo ukimwambia nivurute atanivuruta.
Amen. Hallelujah.
Praise God.
Amen.
Ningetaka niwakaribishe next Friday. Tuko na mkesha pale Dandora. Ukiwa Santon uende na hiyo barabara. Hiyo barabara ukute daraja ya chuma ya kuvuka Gituamba. Simama kwa hiyo daraja ya chuma, uangalie upande wa Dandora wa Mtoni, utapata kanisa kubwa sana pale limeandikwa Salvation and Healing Church. Tuko na mkesha Friday na kigosho Kimurutio.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo ukija pale ni mimi utapata pale. Bwana asifiwe. Na mkinialika tena nitakuja kwa sababu Bwana ni mwema.
Amen.
Nakuja na timu almost ya watu kama 60. Kwa hivyo ningekuwa na hapa tungekuwa tumejaa mpaka nje.
Amen.
Kwa hivyo najua nitapata na nafasi nipeperushe wimbo ya Pang'ang'a.
Amen. Hallelujah. Tupige Bwana makofi.
Tunaomba sana ujiunge na hiyo kikundi. Utaona hawa wachungaji wote unaona wameketi huku watakuja. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nataka hiyo inaitwa unity is power. Tuwe pamoja, tuhubiri injili pamoja. Kwa sababu wakati huu ni wakati wa revival. Sema revival. Na revival haitakuja kama watu hatakuwa pamoja. Sema amen. Ukihubiri peke yako kwa kanisa yako hakuna revival. Ni lazima tushikane pamoja. Na tulifundishwa pale, tuliona, kwa sababu Kenya ni nchi ambayo ya kutazamwa kule mbele. Sema amen. Kuja kuja ndugu yangu mchungaji.
Amen. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Agri Dogo na nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Na wakati niliingia mahali hapa nialikwa na Gashure, na yeye Gashure akawa amealikwa na Ndege Bishop, na Bishop tumejuana miaka nyingi, Gashure miaka mingi, na nikaona nyinyi watu wazuri, isipokuwa mnapenda Kikuyu sana, lakini
Amen. Amen. Amen.
tunaambia kwa do what Romans.
Do.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nahubiri na kanisa la Power of Jesus Ministry iko pale phase 1, na ninashukuru Mungu kwa kuwa mahali hapa.
Amen. Yes. Amen.
Ninaamini ya kwamba mambo yote yako sawa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Iliwajoi kaambia Roho Mtakatifu ona niĩ nĩngũcirwo na nikasikia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukifikiria utanisengenya ati juu nimesema naitwa Odogo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utajua hujui. Nitasema neno moja niketi chini, Bwana atawabariki.
Dakika moja tu.
Moja tu.
Yes.
Mhubiri 10 mstari wa 2 inasema ya kwamba roho ya mwenye hekima iko upande wa kulia na roho ya mpumbavu iko upande wa moyo wa kushoto.
Kushoto.
Hebu guza yako usikie iko wapi.
Haleluya, tupigie mtumishi wa Mungu makofi. Haleluya, amen. Kanisa huu ni kanisa wa kimataifa eh. Hatutaki kuongea Kikuyu sana. Tunataka tuchanganye lugha zote ili kila mmoja wetu aweze kubarikiwa. Kwa hivyo tumesharijiwa na nani? Na mtumishi wa Mungu. May God bless you. Kuja dada yetu. Tupigie dada yetu makofi. Haleluya. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naitwa Pastor Ann ama Ann K wa Signature. Signature ni wimbo yangu, albamu ya 3. Niko na nyimbo mingi, albamu 6. Bwana asifiwe. Na nikiperform nitaimba Signature maana ndio imeniinua kidogo.
Amen.
Haleluya. Na hakuna mwimbaji mkubwa isipokuwa mimi Kenya yetu.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haya.
Amen.
Nashiriki kanisa la Archbishop Maina, James Maina pale Dandora Grace of God Church. May God bless you so much.
Amen.
Wachungaji mmenitia nguvu katika ujumbe na mbarikiwe zaidi.
Amen. Amen. Hallelujah. Tupige Bwana makofi. Mtumishi wa Mungu ametuambia mambo ya uoga. Tuache nini? Amesema yeye ndiye yule mwimbaji mkubwa Kenya. Na hiyo najua ni utabiri. Sema amen. Hallelujah. Wachungaji kujeni. Na wewe pia wewe ni mchungaji.
Leo mimi ni mwimbi.
Oh, wewe leo unataka kuimba. Ah, tumekuweka katika huyo upande. Karibu sana.
God is good and all the time.
That's good.
Mimi naitwa Pastor James, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Anahudumu Redeemer Victors Ministry hapa Mwiki chini ya dadi wetu pale na mama hapa. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Simbarikiwe na Mungu.
Hallelujah. Tupige Bwana makofi. Asante mchungaji, umetumia dakika 1.5. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
God is good all the time.
All the time. God is good.
Kwa majina naitwa Daniel, niko chini ya Askofu Bishop Njoroge mwenye mnaona anafanana kama mimi.
Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Na ndio yule pale is my brother, he is my father in spiritual.
Hallelujah. Yes. Oh yes.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Mungu awabariki.
Tupige Bwana makofi. Hiyo nyumba ni ya ukuhani. Hallelujah. Kuja ndugu yangu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Nami majina yangu naitwa Pastor Joseph Wagai Lenya, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na mkombozi wa maisha yangu.
Amen.
Nashiriki kanisa la Redeemer Victors Ministry.
Yes.
Natumikia Mungu pale Mwiki.
Amen.
Kona spiritual dad na mom, Askofu Njoroge na Reverend Mercy.
Yes.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Bali tumefika, tumebarikiwa sana mahali hapa.
Amen. Hallelujah. Tupige Bwana makofi kwa sababu ya wachungaji pastors, na sijui kama tuko na Reverend. Reverend, wale Reverend tuko nao hapa. Mmoja tu ametoka, anaitwa Reverend Thiongo, ameomba msamaha, kuna mahali alikuwa anakimbia, tulikuwa na yeye hapa.
Na pia tuko leo na Bishop Wanjiru pamoja na Reverend Kafadhi. Leo walikuwa mahali kuna mama yao alikuwa mgonjwa, ikawafunga sana, ikawafunga sana. Tumejaribu kuja lakini imeshindikana. Mungu ni mwema. Sema amen. Tuko na Reverend mwingine hapa, maybe amewashwa. Tuko na Apostle. Good. Oh, Apostle, wewe ni mke wa wewe kaa tu. Wewe kuna nafasi yako, tunakuelewa. Bwana asifiwe sana. Kuna apostle? Hakuna. Kuna bishop pengine mwingine ametembelea. Kunaye? Kama hakuna, ninashukuru Bwana kwa sababu ya kikundi cha Unity is Power ambacho nilifanywa kuwa chairman. Sema amen. Na nikafurahia Mungu, tumeenda vizuri, tumepanga mipango mizuri na tumefika mahali tumefika. Our patron ni Bishop Gitonga, huyu ndiye anatuombeanga na yeye ndiye anatuguide tukipotea kidogo anaturudisha kwa line. Sema amen. Si mnaona ni bishop wa nguvu. Haleluya. Kwa hivyo ningetaka hawa wachungaji wote wasimame, tuwapatie nafasi mpaka Dan, Pastor Dani simama. Wapi Pastor Peter? Peter ako wapi? Good, tusimame na hawa wachungaji wengine, mtumishi wa Mungu, tuko na wao wengi. Nani mwingine ambaye tumewacha? Ehe, kuna wengine ambao hawako pamoja nasi. Nimesema Reverend Thiongo ametoka. Ningetaka kuwapatia nafasi hii watusalimie. Tumeenda safari moja na wao, tumeenda mikesha kwao. Nafikiri nimetembea kwingi, hata nimeenda kule kwa mtumishi wa Mungu kule Keno, nikawakilisha hii kikundi yetu, na Mungu ni mwema. Tusalimiwe na wachungaji wa Mungu.
Thank you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Paul, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika nitamaliza vyema.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na nĩkĩo njugaga kabongo
Amen. Ndahonokire.
Mwathani Ngai ũgoce. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Job 8:21 riugaga Ngai no arĩihũria kanua gaku mĩtheko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Twarĩkia kũrĩkĩrĩria wega, Ngai no arĩihũria kanua gaku mĩtheko.
Mungu atajaza kinywa chako furaha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki na awatendee mema.
Amen. Amen.
Na hudumu na Christian Apostolic Ministry, niko pale Shiko na sikukuja peke yangu, na washirika tulikuja nao.
Yes. Amen. Si wasimame waseme hai.
Ni vizuri wasimame.
Waseme hai. Tupige Bwana makofi kwa sababu ya washirika kuleta mchungaji wao.
Mungu awabariki.
Amen. Huyu mchungaji ni mchungaji mzuri sana, tulijuana naye kitambo, he is a humble man na amejenga roho yangu sana, tumefanya kazi ya Mungu naye na ninamfurahia sana. Amen. Hallelujah. Tuko na apostle, my friend. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, na hata nikiwa hivyo, mimi niko na jamii, mimi si kijana, mimi ni mzee, nimeoa, nina mke, mwanamke na niko na watoto.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
First Peter chapter 4 verse 7 inasema ya kwamba mwisho wa mambo yote umefika.
Yes. Mm-hmm.
Kwa hivyo kuweni na akili, mkeshe kwa maombi.
Amen.
Ukiona umekuja kesha, uko na nini? Ukiona umekwama kwama kukesha kwa maombi, akili zimekwenda.
Zimekwenda.
Sa shuka, akili zisipotee, ukeshe kwa maombi.
Amen. Kwa maombi.
Ukiona mtu akeshi kwa maombi, akili zilikwenda kitambo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Na ninashukuru Mungu, sasa sisi tuna akili.
Hey.
So Apostle, Mungu akubariki.
Amen.
Na Bishop, God bless you very much.
Hallelujah.
Bishop John, may God bless you very much.
Amen.
Na washukuru nyote.
Amen.
God bless you.
Unahubiri wapi?
Nahubiri Keno, Jesus Kingdom Centers International.
Amen.
Hau nĩ hodi.
Amen.
Na nĩ mũgũka kuu.
Hallelujah. Tupigie mtumishi wa Mungu makofi. Pia ni rafiki yangu sana na amenialika kule sana, tumepiga injili sana kule Kenya. Sema amen. Huyu naye anaitwa Pastor Dan, mwimbaji wa kimataifa. Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niseme tu majina yangu naitwa Dana, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Haleluya.
Amen.
Tuge hunjagie ndĩ mũno nyendete Ngai.
Amen.
Tigani gũtheka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema kwamba tunakuwa kama wakimbiaji, watu wale ambao wanakuwa wanakimbia, wanatia bidii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wakati ambao unatia bidii na Mungu anakubariki na kila kipawa.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kuna wengine ambao wanasema ya kwamba ukiwa pasta haufai kuimba. Nani alikudanganya?
Amen. Mm.
Amen.
Mm.
Pastor umenifurahisha sana kwa ajili ya neno lako.
Amen.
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 Kwa maana maandiko yanasema kwamba ukisoma Mambo ya Nyakati 14 mstari wa 8 nasema kwamba wakati ambaye Daudi alitiwa mafuta awe mfalme wa Israeli, kuna mahali alifika.
Yes. Mm. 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 Amen.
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 Alifika mwisho, akamulilia Bwana, akamwambia kwamba kwa nini maadui wamenifuata, wanataka kuniangamiza.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata wale ambao wanakuwa wanatuangamiza katika kihuduma wanakuwa wametufuata, lakini tukanena tukaambia kwamba tusiogope, tusiogope.
Amen. Amen. Amen.
Kwa maana maandiko yanasema kwamba naye Daudi akamwambia ni Mungu, usiogope, kwa maana nimewapatiana katika mikononi mwako.
Amen. Mm. Amen.
Amen. Hiyo neno ikanijenga katika moyo wangu, ikanitia nguvu katika moyo wangu, nikajua kwamba Mungu amenitia mafuta nikaweze kuongoza kondoo zake.
Hallelujah. Amen. Amen. Mm.
Kwa hivyo nisiogope, na wanenee ukweli.
Eh. Amen. Eh.
Wewe kuna roho imekufuata mpaka wanaleta kitu.
Hallelujah.
Hujaje na kanisa itakuwa The Power of God Glory Ministry. Niko pale Red Cell line ya 3.
Amen.
Kuja mahali pale utanikuta.
Hallelujah.
Nahubiri nikiwa napenda Mungu na nikiogopa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mungu akawabariki sana.
Hallelujah. Tupige Bwana makofi. Si unaona hiyo kikundi ni ya nguvu. Hapa kuna vipawa mingi, wengine wainjilisti, wengine apostles, wengine walimu wa neno, tumejaa katika hii kikundi. Sema amen. Huyu naye anaitwa, tukuite aje? Eh? Hallelujah. Huyu nafikiri ndiye mdogo sana kwa hii kikundi. Kijana kijana. Hallelujah.
Amen. Bwana wetu apewe sifa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nifanye hivyo, nifanye hivyo. Amen. God bless you.
Hallelujah. Amen.
Amen. Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Majina naitwa Mchungaji Peter. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amen.
Amen.
Na kama nimeona ya kwamba kuna mtu wako hapa ananichokoza, napenda kunichokoza na hajasimama.
Amen.
Let me challenge you. Bwana wetu apewe sifa. Ni wa kikundi zetu na najua ya kwamba pia atatusalimia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naitwa Mchungaji Peter na hudumu chini ya mafuta ya Bishop Gitonga. Bwana wetu apewe sifa.
Mm. Amen.
Na ninashukuru wachungaji wote, yoyote, wachungaji, Bishop, kwa sababu ya kututembelea siku ya leo.
Mm.
May God bless you.
Amen.
Hata hawa wengine Mungu awabariki.
Amen.
Na hii mwaka kama kuna mbingu imefungika, naomba Mungu afungue hiyo mbingu in the mighty name of Jesus.
Amen. Hallelujah.
Kwa sababu ya kuchukua hii hatua ya kukesha mkiomba, na mimi nimesema ya kwamba nikiwa katika hii madhabahu, Mungu aende amfungulie mbingu sasa.
Amen. Yes. Oh yes.
In the mighty name of Jesus.
Hallelujah. In the mighty name of Jesus.
Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Na nafurahia huyu ndugu sababu anahudumu na Bishop hapa, amesema ni ndugu yake. Bwana wetu apewe sifa.
Ndugu yake. Amen.
Hata mimi huyu ni ndugu yangu, ni brother. Bwana wetu apewe sifa.
Hallelujah. Tupige Bwana makofi.
Haleluya.
Amen.
So hii ni mwaka ya kuhudumu na ndugu na ndugu. Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Ukiona ukiheshimiwa, mafuta yako imeheshimiwa, brother.
Amen.
Ukiona ũgĩtĩĩka kwanyu, maguta macio nĩ maratambũrĩka.
Mm.
Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
So ninatambua mafuta ya my brother.
Amen.
Bwana wetu apewe sifa.
Mm. Amen.
Na ndingĩaria mũno arĩ haha nĩmwete gĩtĩo, ũguo reke nginyie hau. Nĩhikanĩtie, ndĩ na mũtumia na ciana ithatũ, na agũikarĩte haha ndinamenya nĩ kwathiĩ ũguo harĩa arĩ amũrathime na amwĩke wega.
Mm. Amen.
Angĩkorwo nĩ gũkoma agĩkomire, ndahoya okĩre. Bwana no. God bless you so much.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Tupigie Pastor Peter makofi. Hata huyo ni mmoja wetu katika kile kikundi chetu. Bwana asifiwe sana. Ningetaka tu ni unipe dakika kidogo kidogo tu niweze kutangaza kitu kwa sababu ni ya maana. Wakati tulikuwa kwa mkesha kule kwetu na kwa Pastor Isaac, tulikuwa tumetangaza mambo ya wale wachungaji ambao maybe wangetaka kusoma, na tulipata nafasi ya kuna shule inaitwa Logos International Bible University, na walikuja kule kwetu kanisani na wakatufundisha vile tunaweza soma mambo ya theology, Ku advance kwenda kwa diploma, kwenda kwa degree, master, PhD. Na tumeanza darasa, ilianza last week tukiwa na wachungaji almost 10. Bwana asifiwe. Na wakatuambia in case kama uko hapa na ungetaka kusoma unaweza tujoin kesho. Tunasomaga Saturday kutoka saa 8 mpaka 6. Kama uko hapo ungetaka unione. Sema amen. Na ni vizuri kusoma kwa sababu hatujui serikali itakuwa aje. Tutakuja kushikwa off guard. Sema amen. Uanze kufungiwa vitu zingine, unaambiwa huna barua na saa hiyo umejaa Roho Mtakatifu. Sema amen. Ni vizuri kutii, si ni kweli? Jambo lingine ningetaka mchungaji hapa ametuambia tuwe na nini? Sema na akili. Maandiko inasema katika kitabu cha Mathayo 7:24. Kusoma hapo inasema asikiaye maneno haya na kuyafanya amefananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, pepo zikavuma, dhoruba zikaja, lakini nyumba ile haikuanguka kwa sababu ilikuwa imejengwa juu ya mwamba. Sema amen. Tumeambiwa mambo mangapi hapo? Asikiaye nini? Neno na kulifanya. Neno la tatu ni mtu mwenye akili. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo ni lazima tuwe watu ambao neno la Mungu limejaa ndani yetu. Wakati huu wa mwisho na nyakati za mwisho, mafundisho imekuja mengi. Sema amen. Haleluya. Na mengi ni ya kutupotoza wale ambao hawajajua neno la Mungu. Tumesikia kuna vikundi zinaitwa atheist, si ni kweli? Hawa hawaamini Mungu. Kundi lingine nalo limekuja ni ya wale wanasema nimeoa mtu anakaa kama mimi. Kama ni mwanadada ameoa mwanadada. Kama wewe ni mwandugu umeoa ndugu. Hiyo ni kundi lingine. Kuna kundi lingine nalo la tradition. Wazee wamekaa kule kwa miti, wanakula nyama za mbuzi. Bwana asifiwe sana. Hizi ni imani zimekuja kwetu. Kama hutasimama vizuri kuwa Mkristo, kama wewe usomangi neno la Mungu, na kuambia kama huna akili utatingizwa kama ile nyumba imejengwa kwa mchanga. Sema amen. Haleluya. Amen. Kwa hivyo ni vizuri tuwekwe kwa nini? Kwa misingi iliyo bora. Haleluya. Sitaki kuendelea sana, naona apostol ananiangalia, lakini kwa dakika kidogo, kwa sababu ya sema mafuta. Sisi ni watu tunaendaga na protocol, tunaheshimu mafuta. Ningetaka kutumuita tu bishop dakika moja. Utualikie tu bishop ako pale kwa sababu ni rafiki yetu. Tu akuja salimiane pamoja na bibi yake, tunamheshimu sana. Na ninakumbukaga wakati tulikuwa kule ordination yetu, alifanya kazi ya Mungu sana. Amen. Mimi naweza kaa chini.
Asante sana. God bless you.
Amen.
Tupigie chairman wetu makofi. Chairman wetu katika kikundi chetu cha Unity is Power. Ninashukuru sana maana tumeenda na yeye sana. Tumesafiri Nyeri, tumesafiri Murang'a, hajawahi niacha anywhere. Asante sana. Hata nilikuwa nimekukosa nikashangaa, maana wewe ni mmoja wao ni reliable. Bwana asifiwe sana. So ningetaka sasa kuchukua nafasi hii ili nikaweze kualika askofu. Askofu, karibu sana ili ukaweze kusalimia katika jina la Yesu Kristo. Tupige Yesu makofi wakati mafuta haya yanakuja mbele ya madhabahu. God bless you. Karibu sana mtumishi. Asante sana. Amen. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie umesalimiwa. Msalimie mzuri. Hebu muulize umeokoka. Muulize umeokoka. Unajua kuna mwenye ambao alishindwa, walikosana na usingizi, akasema ya kwamba afanye nini, akuje kujificha hapa. Mwathani agocwo. Haleluya. Na tuwezi kumkataa kwa sababu ya kwamba hii nyumba ni ya baba ya. Naambianga watu, ambia mimi nikikupata kanisani kwangu ukiiba viti, siwezi kukuuliza unafanya nini, nakuuliza habari yako. Wewe unaendelea namna gani? Uko unafanya kazi?
Haleluya. Mimi napita naenda na kaa chini, kwa sababu huko kwa baba yangu nikikocha mahali ya kukaa nitamuuliza baba, kwani ulisema nikae chini siku hii leo? Kwani ulipea watoto wako wote wakabeba vitu zote ukasema nikae chini, au unataka nikae wapi? Sema amen. Kwa sababu nyumba sio yako, sio ya bishop. Hii nyumba ni ya Mungu. Na ndio unaona kwamba unatoka huko. Mimi hata saa hizi nikiambiwa nitoke niende, siwezi kujua nitaenda wapi, sababu mimi nilikuja, mtumishi wa Bwana ndio alikuja akiwa dereva yetu, akatuleta wapi? Na hatukuletwa hapa kwa sababu hii nyumba imejengwa mzuri, tulikuja hapa kwa sababu ya Mungu. Haleluya. Na nilikuwa ninakuja nauliza ya kwamba na nitapata nini? Nikapata jamaa mwingine hapa, hawa watu nao ngai mwathani, si Mungu akubariki uwe mrefu kidogo kuliko hapo, na wewe upana kidogo. Haleluya. Huyu mtumishi wa Bwana Mungu akifungua aende ng'ambo, si utabarikiwa ndugu yangu? Sijui kama utakuwa mweupe au atakuwa namna gani. Sema amen. Sababu kitu gani? Kuna jambo moja ameongea mpaka nikaona ya kwamba mimi ni mjinga. Haleluya. Mungu amekupatia kipawa kiko ndani yako. Naona vyoma mboko na tabiri, lakini unajikia mjinga na bitia bana nakuuliza, Bwana hii kiatu inakaaje? Unastuka. Haleluya. Shetani amejua mali ambayo atakuweka nini? Mweleka. Sema amen. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hata kama tulikuwa tunakosea njia, nilikuwa nimekuja kama nimeokoka. Hata saa hizi nimeokoka. Hata jana, unaona jana ndugu yangu, nilikuwa nimeokoka, lakini sifikirii hiyo wokovu wa jana. Leo nimeokoka. Tena saa hii nimeokoka mara ngapi? Haleluya. Mtumishi wa Bwana akatuambia kwamba usijali na mwanzo wako, hiyo vile ulianza, maneno ile ulifanya. Unajua ya kwamba ndugu yako alikuchekelea. Unaona yule jirani alikuambia hakuna mahali unaenda. Unaona ya kwamba huyu mwingine walisema ya kwamba tunakapea machiku zase, lakini mtumishi wa Bwana anatuambia kwamba kuna kumalizia mzuri. Kama ni mimi ningepigia Mungu makofi, niseme mimi ndiye ninaambiwa. Sema amen. Sababu ya kwamba kuna mwanzo, kuna mwisho mzuri. Haleluya. Haleluya. Pale mwisho utakuwa na neno mzuri, utakuwa na jina mzuri, utakuwa na maneno mazuri, kwa sababu ya kwamba ulipokea lile neno likaingia ndani yako, likapomoa mjengo ulikuwa umejengwa ndani. Wakati lijengwa ndani, hiyo mjengo ule wa kale wa shida wa matatizo wa kudharauliwa, yote ikapomolewa na ile neno la Bwana, ukajengwa mjengo mwingine mpya. Sema amen. Na ndio unaona kwamba unarukaruka hapa kama mjinga. Ndio unaona ya kwamba unawachana na imagine ya kwamba ile gogoni ile iko kwa kitanda yako. Unajua leo imelala na njaa. Ngoja tuongee ukweli. Si imelala na njaa. Sababu gani? Umekuja kutafuta uso wa Bwana. Blanketi yako iko na baridi zaidi. Mende inaruka hivi, inarudia hapo tena. Sababu haina mu. Sababu ya kuja kutafuta uso wa Bwana. Kuna malipo. Sema amen. Naitwa Bishop Ndege. Yesu ni Bwana. Mimi hapo sijajua kama mimi ni kabila gani. Lakini naonanga ni kama mimi Mumeru, Mgikuyu, niko hapo katikati. Lakini mimi ni kabila ya ile. Haleluya. Hiyo siku nyingine tulikuwa pale, pepo alipitia pale akakanyanga reverend akaanguka. Akamwambia lala. Lakini leo ameona na macho. Ai, ameona na macho. Ni reverend lakini ni bibi yangu. Si usiamuke, sijui kama ako au alienda kulala. Mpigieni makofi tafadhali. Haleluya. Hata kama niko na mapua makubwa, alinikubali ikiwa na makubwa hivi. Watu wote ikawa mzuri. Wasalimie.
Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Praise God. God is good and all the time. Kwa majina naitwa Jacinta, Reverend Jacinta Edward, na ninahudumu nikiwa chini yake na kanisa yetu. Unajua kumwambia pahali kanisa yetu iko, hata kumwambia vyenye inaitwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya. Nimejua hata mahali hapa niko na jirani. Nimepata jirani hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa yetu iko upande wa Ruai na inaitwa Betheli Church. Bwana Yesu apewe sifa. Ukifika Quickmart unateremka na unateremka hiyo njia mahali kunaitwa sewage. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana awabariki na watende mema. Nasikia nimebarikiwa na neno la kwanza na neno la suri la pili, na namfurahia Bwana ni kwa ajili ya kunileta katika mkesha wa leo. Huo mwingine mlikuwa kule God Goodness nililemewa, lakini leo nilikuwa mahali juu kwa mlima. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mchungaji akaniambia kama nitampeleka. Bwana Yesu atukuzwe. Unajua kushuka mahali pale si rahisi, lakini nikaambia Bwana, hata kama hujajibu maombi yangu, nitashuka niheshimu hiyo mafuta ili tukapate kuandamana. Bwana Yesu apewe sifa. Namfurahia Mungu ni kwa ajili nilikuwa nagojea nijibiwe usiku wa leo. Ninamshukuru ni kwa ajili neno la kwanza na la pili ilikuwa ni mjumbe wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ajili neno la Bwana linasema ya kwamba matumaini yetu sio kama ya Bwana. Unaweza fikiria Bwana ataingililia na ile mlango, kumbe atabisha ingililie na ile ingine. Nimesema mbarikiwe usiku wa leo, na wachungaji Mungu azidi kuwapanua na kuongezea mafuta yenu zaidi na zaidi. Haleluya.
Pigia makofi mazuri, makofi mazuri. Haleluya. Wa tunaenda marathon, wa marathon tunaenda tu. So hapo nimeshika mambo mawili, though nimeshika mengi. Bwana asifiwe. Kwa sababu nataka Rusi ajiandae kwa upande wa waimbaji. Waimbaji nawapenda sana, na ndio kwanza tutapea hiyo marathon sasa. Bwana asifiwe sana. Ndio tuingie hapo pengine. Nimeshika ya kwamba mwizi akikuja kanisa yenu kuiba viti, mumwambie abarikiwe. Bora asikuje yetu. Maana mimi ni mtume, asikuje yetu. Unamwambia fanya namna gani? Abarikiwe. Yaani tuko na neema tofauti tofauti. Lakini akikuja yetu Brother Isaac wakiwa na ruhusa watajua vile tutafanya. Amen. Haya, hiyo neema ingine nashukuru sana kwa sababu najua nitakuja kanisa yenu kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Na vile umeambia washirika wetu na wachungaji wetu, nitaambia washirika wa kwenu ati ya kwamba kuwe na akili. Si ni kile mtu amepanda alafu atavuna. Sana mimi nikienda kwao lazima washirika niwaambie wakuwe na Rose usikuje. Tupigie Rose makofi mazuri in Jesus name.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ai, anga ndĩ mũkuhĩ mũtiranyona. Haleluya. Salimia mwenzako mwambie amesalimiwa na Rose Praiser. Rose Praiser nĩ niĩ na ndiendete mũno nyambagĩrĩra twana na ni ngaina ngĩrĩkĩrĩria, koguo mũkorwo mwĩbangĩte o ũguo mũikarĩte mwĩke atĩ mũthiĩ mũkĩte. Rĩu nĩ ũngĩtwarĩte haha ngĩraya kaũndũ tũtwaranaga nao ũguo nĩ mamenyerire. Nĩ ũraigua my sister? Njĩtagwo Rose Praiser na ndĩraria ũguo ũkorwo neanĩte rwĩmbo rwaku harĩa, na ndĩ o mũtungatĩri hunjagia na kanitha wa Outreach, na Bishop Gitonga is my brother to me. Mena gacomo nĩkĩo tũtanganaga nako o pole ndũĩ no kanini tũreretwo nao kũrĩa mũciĩ ndĩ kairĩtu kanini ũguo tũgakũranĩria nao, koguo ndĩ haha ndĩ kwa my brother. Our chairman pia nake arĩ o haha na no mũtungatĩri mũnene wakwa, is my mentor. Koguo kaũndũ karĩa kega wonaga ngĩka ndutĩte harĩ baba, na inyuothe mũrĩ arata akwa. No neana rwĩmbo nĩngũcoka ndĩmwĩre nyinaga atĩa baadaye. Nyambe nengere mũndũ ũgwĩtwo Lea, tũgũthiĩ ihenya ihenya.
Koguo nĩ gwĩkĩra rwĩmbo harĩa nĩ tũĩ wĩ mũhonoku, no rwĩmbo gwĩkĩrĩrwo. Ndũngĩina ũtarĩ mũhonoku by the way. Na ũke gũkũ kwa bishop. Ai, hiyo haiwezekani nayo. Haya, weka wimbo.
Mwathani agocwo.
Ni majina tu.
Praise God. Mimi ninaitwa hivyo, ninaitwa Dea Steve. Ukitembea hapo YouTube utanipata hapo. Naitwa Dea Steve, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naimbaga kama nimeokoka.
Amen.
Amen. DJ.
Haleluya. Haleluya. We, unajua masaa imetupeleka sana. Next patient. Nimuneanire kile hau. Grace. Waimbaji wote simkuje hapa. Unajua nimepelekwa nini na masaa. Waimbaji mko wapi? Muimbi yeyote ukuje hapa, ni kupeana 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 vifungo tatu mnaondoka. Mweha limwe. Oh, sawa. Nani muimbi mwingine? Mchungaji si wewe ni muimbi. Ukai mumainithie, mũkũinithio no. Ni mũtike guo. Nigetha tuthare mathaa, tutirĩrĩkagia ruothe. Ona ni macuarĩ ndikũrĩkia. Niona nĩ nyinaga na kanua na ngeherera. Nĩ mwaneana? Mũgakorwo mũcetete no next. Weka volume. Woi ma DJ ma mũtiambe mũ concentrate na ũndũ ũmwe. Ongeza volume.
Atĩ ndũnauga rĩtwa.
Mwathani arogocwo. Ĩtagwo Grace wa Thamaki na ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Mwathani. Thamaki nĩ rwĩmbo rũu ndaina makĩnjĩtania naruo. Mwathani arogocwo. Na ndĩna launching ya rwĩmbo rũngĩ rũretwo Daudi atũraga rũru-inĩ harĩa mwena wa Kasarani Santoni mweri 16 wa gatandatũ, na ingĩkamuona nĩ ngakena. Ngai wa mwaro mũrathima mũno.
Amen.
Nyonete thĩna na nganyamarĩka nginya ngorota mwaka ũyũ nĩ mweke Ngai rũgama tĩri-inĩ wa gwitũ anake tuai gũtirĩ na iciko mwaka ũyũ tiguo gũthiĩ kaburi-inĩ na tirĩroka gũtũra nĩ Ngai nĩngũtumũra kanua gaka gakwa nĩgetha ngoce Ngai nako. Harĩ andũ 10 mahonirio mangũ, ũmwe agĩcoka nĩguo acokie ngatho. Jesũ akĩmwĩra honio o kũhonio, nyama igĩcoka nginya iria ciorĩte. Mwaka ũyũ tiguo gũthiĩ kaburi-inĩ, na tirĩroka gũtũra nĩ Ngai. Nĩngũtumũra kanua gaka gakwa nĩgetha ngoce Ngai nako.
Wow, tupigie makofi mazuri.
Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mũturi wa Gathanwa na nyina ndĩ mũhonoku.
Etagwo Mũturi wa Gathanwa na Gathanwa wĩ nako kana gũthiaga ũguo. Kĩra rwĩmbo. We eterera, ndweterere, ndweterere. Geithia andũ no meterere launching.
Bwana asifiwe. Praise God. Hama rĩtwa nĩ Jane Mbugua, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ndamwarika launching harĩa Blue Spring date 14 April, ndamuona nĩ ngakena. Mwathani arogocwo. Njoke tu njuge kiugo kĩmwe kĩa atĩrĩrĩ, nĩ ndetagĩra athuri na imwana icio, njuge atumia arĩa twĩ gũkũ na nĩ twĩ na athuri, tũmenyerere athuri aitũ. Bwana asifiwe.
Hapo sawa.
Tũtige kũreka athuri aitũ makaima nyũmba na stress, na no tũmetereire marehe gĩa kũrĩa.
Ehe. Hapo sawa.
Tũmahe peace of mind nĩgetha tũrere ciana. Ngai amũrathime.
Amen. Niwe wa mbere gũtetera athuri. Weka volume vizuri baba.
Nĩ akũina na harĩa thutha. Reke twambe tũrĩkanie nawe. Athuri nĩ inyuĩ mũrauga no aine tondũ nĩ mwandeterwo.